Sio unashangaa nini? Mbona Alikiba yuko Marekani hajaza watu? Mbona Diamond hajazi watu akienda Marekani? Sasa mbona Harmonize akienda Marekani hajazi watu? Mbona Diamond hajazi watu? Mbona Alikiba anajaza? Kwa hiyo kila mmoja na nafasi yake. Kama Alikiba anajaza watu Marekani, basi ngoma ya Harmonize inapigwa Qatar. Wewe Harmonize cheza na Zuchu, wewe Diamond cheza na Zuchu, Diamond cheza na Zuchu, Diamond cheza na Zuchu, Diamond cheza na Zuchu wapi? Tandale. Biashara imeisha. Kwa hiyo nataka kukubali. Tumepiga ngoma na Aslay. Imelamba baridi. Tumepiga ngoma na Mheshimiwa. Imelamba baridi na bado ipo kwenye ubaridi. Namna ngoma kuitwa labda Harmonize aimbe tena nyimbo. Mbosso namsikiza nchi za Kiarabu bana. Mbosso namsikiza Zanzibar, wanamsikiza labda Mombasa, au sio bana? Oman kidogo, au sio bana? Wewe kata aliona kwa Waarabu anayejielewa utasikiza ngoma za ajabu ajabu. Kwa ngoma ipi sasa? Umeelewa babu? Hapa tunamzungumzia Konde Boy. Usinizungumzie hivyo viatu kwanza tunavyozungumzia. Hapa tunamzungumzia Konde Boy, dude moja hivi ngoma yake imepigwa kombe la dunia. Ndo habari ya mjini sasa hivi, au na? Au? Ndo habari ya mjini. Kwa hiyo wanatakiwa watulie, sindano hiyo ingie. Au sio bana? Waimbe nyimbo mzuri. Achana nyimbo tu. Mdundo nao uwe safi. Hala instrumento viwepo mule sahi. Usipige pige chaka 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 ngoma kama na chaka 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 ngoma imeisha. Umiza kichwa. Tatizo letu na muziki wetu wa Tanzania hawataki kuumiza kichwa. Na wakiambiwa kweli wanakasirika. Unakasirika nini sasa? Unaona Harmonize anaumiza kichwa. Ngoma kali anaumiza kichwa mpaka ngoma zingine sometimes zinafungiwa. Yaani kule kuumiza, yaani ubunifu unazidi zaidi. Umesoma sijui? Sasa ngoma rafiki yangu imefika mbele. Watu wanashangaa hapa. Sasa unashangaa nini? Ngoma Alema ikipigwa kule ushangai. Ngoma Bana Boy ikipigwa kule ushangai. Wakati Bana kaanza muziki Diamond kitambo. Lema kaanza muziki Diamond kitambo, Alikiba kitambo.
Sikiliza ngoma ya Harmonize. Anajua Harmonize yenyewe.
Sio Ronaldo tu. Sio Ronaldo, hadi rais wa FIFA wa dunia yuko ndani maana anasikiza ngoma Harmonize. Amelo. Amelo anasikiza atikisa kichwa hivi. Huyu nani huyo? Anamuuliza sijui hajui Kiswahili, anamuuliza kilugha chao. Anaambia huyu mtoto mmoja hivi wa Magufuli, yaani mtoto wa Magufuli na Mama Samia, kazi iendelee. Ah, yule bi mkubwa rais Tanzania. Ah, ndo huyo. Safi sana. Mambo ni hayo.
Harmonize.
Konde Boy, ukisema Harmonize unamkosea bwana. Sema teacher au tembo anawafundisha mziki mjini hapa afu hataki kukubali. Wewe unaimba mziki siku mbili umetoka. Mwanaume akikaa juu anakaa wiki mbili mwezi anajitoa mwenyewe.
Kubwa ambayo imepata kumake headline sana ni baada ya wimbo wa Harmonize Ameloa kupigwa katika uwanja wa Kombe la Dunia, mechi ya Ureno ambayo walikuwa wakipiga na Uswisi. Moja kati ya mechi ambayo Ureno walipata ushindi kwa mabao 6-1. Harmonize kwenye Kombe la Dunia. Leo naye manager Dingano tupige naye story. Manager, mambo vipi?
Good mwanangu.
Wanakwambia Konde Gang to the world, Konde Gang, Konde Gang mpaka World Cup.
Ndo habari ya mjini.
Harmonize wimbo wake kwenye Kombe la Dunia, kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana. Hii imekaaje? Wapo ambao wanaamini labda Konde Gang wameonga hela basi pesa kwa DJ wa Kombe la Dunia ndio maana ngoma ikapigwa pale. Hebu tuelezee kidogo hapa manager Dingano.
Sijakuelewa swali lako bado. Hebu rudia tena.
Swali langu linasema hivi, wimbo wa Harmonize umepigwa kwenye uwanja wa Kombe la Dunia. Ronaldo amekaa benchi pale anasikiliza Ameloa, Ameloa. Hii imekaaje? Wapo ambao wanadhani kwamba kuna hela imetolewa pale kwa DJ.
Na wao watoe hela kama wana kitu rahisi. Kama unaona Konde Boy katoa pesa na wao watoe pesa kama wana kitu cha rahisi. Ni kitu cha kawaida tu. Muziki sasa hivi umeshakuwa. Kwa hiyo mtu kama anashangaa, mimi sioni swala kushangaa. Ina maana ngoma Lema kupigwa pale watu hawajashangaa. Lema si mtu mdogo tu kimuziki. Ila kwa sababu mshukuru labda Lema anakaa Nigeria au sio bana. Lakini kwangu mimi naona ni kitu cha kawaida kwa sababu muziki umekuwa na Harmonize ni msanii mkubwa anafuatiliwa duniani. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona big up. Japo kwamba kuna watu wanakunja. Ya, kwa sababu na kwenye maisha wapo ambao hawapendi maisha yako mazuri na kuna wengine wanapenda. So kwetu sisi tunaona kila kitu kiko sawa. Na tunawaacha mafans. Watukane wasitukane, waongee wasiongee. Kwetu sisi mata kwamba nyimbo imeshapigwa kombe la dunia. Kwa kama watu wameonga hawajaonga, wafanye na wao, mtafute DJ wampe hizo dola. Ya, kama wana rahisi sana.
Baada ya ngoma ile kupigwa, nataka kufahamu kwako Dingano ulijisikiaje kwanza? Ronaldo amekaa kwenye benchi pale, anasikia ngoma ya Harmonize juu. Haijawahi kutokea hii kwa mwanamuziki yoyote Tanzania.
Ronaldo nani? Ronaldo si mtu wa kawaida tu, au sio bana? Hapa tunamzungumzia Harmonize, ngoma yake kupigwa kombe la dunia. Au sio bana? Mimi kwangu mimi naona kitu kikubwa na sikuweza kushangaa kwa sababu uwezo wa Dogo Janja naujua na muziki wake najua utafika wapi. Japo kama bado mapema. Ndio kwanza kuna game na miaka 4 5.
So tutarajie mazuri sana mbele yetu. Sio kombe la dunia tu. Kuna nyimbo kibao tena, mbona kama pale Qatar nyimbo nyingi sana zinapigwa pale za Harmonize. Ile kama unakumbuka nyimbo ya Tundamani ile na Harmonize ilichukua namba 1 pale, au sio bwana?
Kata.
Yeah, inapigwa ngoma kali nini. Kwa Harmonize wanamjua pale Qatar. Maproducer, ma DJ wa Qatar wanamjua. Alafu ukiangalia kuna ma DJ pale ambao wapo uwanja wa kombe la dunia pale, kuna Wakenya wapo ambao wanafanya kazi Qatar. So wanamjua Harmonize. Yeah, maana sasa la kushangaa kwa sababu labda DJ wa Marekani au wa no. Hiyo ni Mkenya tu mchizi yuko pale anafanya kazi pale Qatar kitambo nini, kuna mambo ya kusapsapu vitu kuweka katika kamati yao ya watu ambao watafunga sound mle ndani, ikiwemo na yule dogo alipata bahati ya kuwepo. Kwa hiyo anamkubali Harmonize. Kwa hiyo ngoma kupigwa pale kwetu si swala kawaida, kwa sababu tunajua uwezo wa dogo. Ila hao wanaona uongo bana sijui nini, ndio naona kama swala kubwa, kumbe swala dogo. Kwani kombe la dunia kitu gani? Kombe la dunia linafanyaga Qatar. Je, kombe la dunia linafanyaga wapi? Uingereza, Ujerumani, ngoma ikapigwa ingekwaje? Sio angemuua mtu wa watu. Ngoma imepigwa Qatar wanapiga kelele kelele za nini? Ngoma ishapita, ngoma ishapenya. Ya ngoma kali, ngoma mzuri.
Bwana, kupigwa kwa nyimbo ya Harmonize kwenye World Cup, hii ina maana gani hasa hasa katika lebo ya Konde Gang?
Sio lebo.
Kwa Harmonize.
Hii sio kwa Harmonize, sio kwa lebo. Hii ina maana kubwa kwa mziki wetu wa Tanzania na Afrika Mashariki kwamba mziki unakuwa na una uwezo mziki wetu ukapigwa sehemu kibao, maklabu kibao. Inawezekana mziki wetu unapigwa na maklabu kibao mbele, sema kwa sababu tu watu wafuatilie, unajua? Yeah, ngoma zina bang mbona huko? Kama ameloa rafiki yangu kombe la dunia. Mpira ukishaisha pale usiku akaenda watu kumwagilia moyo inapigwa nini? Si ndio ameloa hiyo hiyo?
Yeah.
Yeah, na ameloa japo kwamba watu wengi wanasema takuwa labda Kiswahili sijui nini no. Kombe la dunia kuna Waswahili kibao, kuna Wagana pale, kuna Nigeria, kuna Wakameruni, kuna Wakenya, kuna Uganda, Rwanda, Zambia, usio Tanzania wenyewe wako kibao pale, watangazaji wengine wa media wote kibao pale. Kwa hiyo ngoma tunaielewa, tuna bang kama kawaida. Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi naona kitu kizuri, kitu cha kawaida, na wao waige mziki mzuri. Usiimbe nyimbo za matusi matusi, imba nyimbo ambazo watu watakufikiria kupiga nyimbo hata sehemu fulani. Wana ngoma ameloa. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado sana. Ndio kwanza mechi inaanza.
Wapo wasanii wengi Tanzania, wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Zuchu, hatukusikia nyimbo zao. Lakini Harmonize tumemsikia. Maneno yameanza. Pengine Harmonize amemlipa yule DJ ambaye alikuwepo pale uwanjani siku hiyo. Kwa nini tumesikia nyimbo yake tu, haikusikika ya Diamond, haikusikika ya Alikiba, wala ya Zuchu, wala Mbosso ambaye tunaamini Mbosso ndo anasikilizwa zaidi kwenye nchi za Kiarabu.
Nani akwambia Mbosso anamsikiza nchi za Kiarabu bwana? Mbosso anamsikiza Zanzibar, wanamsikiza labda Mombasa, au sio bwana? Oman kidogo, au sio bwana? Wewe kata aliona kwa Waarabu anayejielewa utasikiza ngoma za ajabu ajabu. Kwa ngoma ipi sasa? Umeelewa babu? Hapa tunamzungumzia Konde Boy. Usinizungumzie hivyo viatu kwanza tunavyozungumzia. Hapa tunamzungumzia Konde Boy. Dude moja hivi ngoma yake imepigwa kombe la dunia. Ndo habari ya mjini sasa hivi, au na? Au? Ndo habari ya mjini. Kwa hiyo wanatakiwa watulie, sindano hiyo ingie. Au sio bwana? Waimbe nyimbo mzuri. Achana nyimbo tu. Mdundo nao uwe safi. Ala instrumento viwepo mle sahi. Usipige pige chaka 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 ngoma kama na chaka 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 ngoma imeisha. Umiza kichwa. Tatizo letu na muziki wetu wa Tanzania hawataki kuumiza kichwa. Na wakiambiwa kweli wanakasirika. Unakasirika nini sasa? Unamwona Harmonize anaumiza kichwa. Ngoma kali anaumiza kichwa mpaka ngoma zingine sometimes zinafungiwa. Yaani kule kuumiza, yaani ubunifu unazidi zaidi. Umesoma sijui? Sasa ngoma rafiki yangu imefika mbele. Watu wanashangaa hapa. Sasa unashangaa nini? Ngoma Alema ikipigwa kule ushangai. Ngoma Bana Boy ikipigwa kule ushangai. Wakati Bana kaanza muziki Diamond kitambo. Lema kaanza muziki Diamond kitambo, Alikiba kitambo. Sasa unashangaa nini? Mbona Alikiba yuko Marekani hajaza watu? Mbona Diamond hajazi watu akienda Marekani? Sasa mbona Harmonize akienda Marekani hajazi watu? Mbona Diamond hajazi watu? Mbona Alikiba anajaza? Kwa hiyo kila mmoja na nafasi yake. Kama Alikiba anajaza watu Marekani, basi ngoma ya Harmonize inapigwa Qatar. Wewe Harmonize cheza na Zuchu, wewe Diamond cheza na Zuchu wapi? Tandale. Biashara imeisha. Kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake. Alikiba anapiga show Marekani, anajaza watu. Harmonize ameloa Qatar. Wewe baki na mambo yako mengine. Ndio muziki unavyoenda. Na wewe kesho na kesho kutwa ngoma yako inaweza kupewa kombe la dunia Italy. Kitu cha kawaida. Sasa wao wanashangaa nini? Harmonize ngoma yake kupigwa kule, nakwambia yani mapovu yametoka upande wa pili, machawa hapa kukaa wana. Kila wakiamka kila wanasema da, huyu msenge safari katukomesha. Kawa komesha kweli rafiki, wamewafunga midomo hivi. Hamna chawa anayepiga piga kelele. Nashangaa hichi mama jana usiku anaanza kuongea, sijui mtu ameingia na kiredio hivi. Kombe la dunia wazungu wamekaa chini, wameandaa pesa zao. Kama wajui sasa maandalizi ya lile kombe la dunia, ile pesa tukipewa CTZ Kila Mtanzania anachukua 8 8 na aliyekuwepo tumboni.
Acha masiala bana.
Chukua hiyo. Piga takwimu. Sasa watu wametulia, wameweka mzigo wa kutosha, uingie hapo na kiokomane chako uende pale kama yule mkulima unasikiza na wewe tamasia. Sasa wewe ina maana wewe iko kilodio chako ndo wewe vipi? Stomento goma tunapigwa kwa DJ kule, yaani unaona kabisa vibe la mle ndani. Kioko maana kina vibe jamangu. Kioko maana kama simu tu. Si ndio? Na huyo mtu anaingiaje pale uwanjani pale na kitu? Hivi unajua unapoingia pale uwanjani unasachiwa sana. Uruhusiwi pale kuingia na chochote zaidi ya simu. Umeelewa? Pale uingii na chochote zaidi ya na simu. Kitu chochote uingii nacho, kwanza redio, sijui nini, pale unaingia na simu tu baba. Hata wallet pale uingii nayo. Sasa Chimama anasema kuna mtu Harmonize alimlipa aende pale na redio. Yaani Harmonize ashindwa kufanya mambo yake ya maisha, amtume mtu aende, yani amtume mtu aende Katari, akaingia uwanjani. Hizo pesa kwa nini tusiingie studio?
Nimesikia wapo watu wanakuambia eti ka edit ile sio kweli, zile ni editing. Hata sisi huku tunaziweza, Lukamba alikuwa anazifanya sana zile.
Kumbe watu na michezo hiyo.
Wanasema hivyo kwamba hizo ni edit za Lukamba, tunaelewa hamna chochote hapo. Eti imeingizwa ingizwa tu mashabiki, lakini sauti sio za pale.
Nikuuliza swali. Toka Harmonize aingie kwenye hili game. Kuna msanii yote anayekula baridi pale juu? Kuna training? Iwe ya kwake, iwe sio ya kwake, iwe ameshirikishwa, iwe hajashirikishwa. Hata akiimba na Kajala ngoma inafika juu. Kwa hiyo nataka kukubali. Tumepiga ngoma na Aslay. Imelamba baridi. Tumepiga ngoma na mheshimiwa. Imelamba baridi na bado ipo kwenye baridi. Namna ngoma kuitoa, labda Harmonize aimbe tena nyimbo ndo ataitoa. Sasa mnashangaa nini ngoma kupigwa Katari? Haya basi mwambieni msanii wenu basi naye ngoma zake zikapigwe. Diamond sana hela. Angemtuma basi Baba Levo, kwani sasa nani Baba Levo kule? Wangefanya hiyo mipango kama inawezekana kufanya mipango mle ndani. Mbavu kweli, unaona filamu ndani kuna vitu. Pale sio taifa. Pale ni kombe la dunia, vile viwanja vyote vina utaratibu wake. Kamati kuu ya muziki ndio DJ alipiga muziki. Anamjua Harmonize, anamsikiliza na Harmonize kati ngoma zake zinapigwa. Sasa wewe pale kati unaweza kusikia ngoma za chomeka chomoa? Ha? Kati hawezi kusikiza kwikwi, kati hawezi kusikiza chomeka chomoa. Pale hamna matusi. Ngoma za Harmonize ziko right. Anasikiza mzazi, mtu mzima, shangazi na kila kitu. Hazina matusi. Ndio maana kata zinabumbua, zinapiga. Sasa unashangaa nini kwamba sisi, mimi sikushangaa. Kwangu mimi nilichukulia kitu cha kawaida sana. Sikuona tofauti yoyote kati ya kombe la dunia na ule muziki. Nimeona kitu sawa tu kama mtu mwingine alipochukua simu anajipost hivi. Wao Baba Levo alienda kule, Mwijaku mzee wa Figisu alienda kule. Wangefanya huo mchezo. Hawakutaka ende Chimama akafanya huo mchezo.
Diamond alienda kule lakini akamta tujasikia hata nyimbo yake kupigwa.
Si alienda kule? Hadi uwanjani. Si hadi uwanjani aliingia. Baba Levo uwanjani aliingia. Mwijaku familia mzima walishindwa kutengeneza hiyo kitu ya hata ile ndio hiyo edit hiyo. Ikaonekana kabisa Mondi muziki wake umesikiliza. Pale hamna mambo ya edit jamangu. Pale kila kitu ni kiko wazi. Hamna longolongo, uingii pale na peni, uingii pale na pete, uingii na kitu chochote cha chuma. Pale ni simu tu na nguo zako. Hata wallet pale jamangu uingii nayo. Kwa sababu ndani kuna matumizi gani? Kila kitu ndani kipo. Kwa hiyo wanatakiwa watulie. Wamwambie na wao waimbe muziki mzuri na yeye kapigwa kidogo hata Europa. Maana kombe la dunia mbali. Hata Europa itaenda kupigwa sio mbaya. Au sio bana? Europa ipo, si bado inaendelea Europa, UEFA kidogo. Inaweza kapigwa huko.
Kwa hiyo Ronaldo
Au sio bana? Yeah, waimbe wa muziki wakaitoa ile ngoma.
Okay, tunajua sikiliza ngoma ya Harmonize. Anamjua Harmonize yenyewe.
Sio Ronaldo tu. Sio Ronaldo, hadi rais wa FIFA wa dunia yuko ndani maana anasikiza ngoma Harmonize. Amelo. Amelo anasikiza atikisa kichwa hivi. Huyu nani huyo? Anamuuliza sijui hajui Kiswahili, anamuuliza kilugha chao. Anaambia huyu mtoto mmoja hivi wa Magufuli, yaani mtoto wa Magufuli na Mama Samia, kazi iendelee. Ah, yule bi mkubwa rais Tanzania. Ah, ndo huyo. Safi sana. Mambo ni hayo.
Harmonize.
Konde Boy, ukisema Harmonize unamkosea bwana. Sema teacher au tembo anawafundisha mziki mjini hapa afu hataki kukubali. Wewe unaimba mziki siku mbili umetoka. Mwanaume akikaa juu anakaa wiki mbili mwezi anajitoa mwenyewe.